Je, wewe ni mtu wa kukata tamaa? Watu wengi wameshindwa kufikia ndoto zao kwa sababu kuna mahali walikata tamaa mara baada ya kupata changamoto kwenye safari yao. Kama na wewe ni mtu unayekata tamaa kila unapopata changamoto au unapoona mambo hayaendi sawa, video hii ni kwa ajili yako. Usiogope. Katika video hii utajifunza mbinu 5 zitakazokuwezesha kuishinda hali ya kukata tamaa. Mbinu hizi unaweza ukazitumia kwenye jambo lolote lile na ukafanikiwa. Hivyo tazama video hii hadi mwisho na kisha fanyia kazi. Namba 1. Jiulize kwa nini umeanza. Unapotaka kukata tamaa kwenye jambo lolote lile, kaa chini na tafakari ni kwa nini ulilianza. Jiulize faida utakazozipata ni zipi endapo jambo hilo litafanikiwa. Jiulize pia ni hasara ipi utaipata endapo utakubali kukata tamaa na kuishia njiani. Tuseme unafanya biashara na unataka kukata tamaa baada ya kuona mambo hayaendi kama ulivyotarajia. Badala ya kufunga hiyo biashara, kaa chini kwanza na jiulize kwa nini uliianza mwanzo. Kama utagundua uliianza kwa sababu unaifahamu vizuri hiyo biashara na ulikuwa na lengo la kupata fedha kwa ajili ya kuendesha maisha yako, pima faida na hasara za kuiacha hiyo biashara, kisha fanya maamuzi sahihi. Ila kama uliianza kwa sababu uliona wengine wakiifanya, kaa pia chini, tafakari nini cha kufanya na kisha chukua maamuzi sahihi. Kwenye jambo lolote lile, kabla ya kulikatia tamaa, kaa chini, tafakari ni kwa nini ulilianza mwanzo na faida zake ni zipi. Hii itakupa moyo wa kunyanyuka na kusonga mbele zaidi. Namba 2. Jipe likizo fupi. Kuna wakati unaweza kuwa umefanya kazi zako kwa muda mrefu na umeanza kuchoka au kukata tamaa. Huu ni muda wa kujipa likizo fupi na kisha baada ya hapo ukarudi kuendelea ukiwa na nguvu mpya. Utumie wakati huu wa likizo kukaa na watu wako wa karibu na kubadilishana nao mawazo. Utumie pia wakati huu kuwa rafiki zaidi na mazingira. Usipende kujifungia ndani kipindi hiki. Toka nje, tembea tembea, pata mwanga wa jua, punga upepo. Na kama unafuga, basi cheza na wanyama wako au tenga muda wa kuwaangalia. Haya yote yatausafisha ubongo wako pamoja na kuuandaa mwili wako kupata nguvu mpya ya kuendelea utakaporudi kwenye kazi. Vilevile utumie wakati huu wa likizo kutafakari ni kwa nini ulifeli mwanzo na ni nini ufanye na wapi pa kurekebisha ili kubadilisha matokeo. Tumia muda huu kupanga mikakati utakayotumia utakaporudi kuendelea na kazi yako ili usishindwe tena. Namba 3. Usijishikize na matokeo. Ili kuishinda hali ya kukata tamaa, usijishikize na matokeo. Furaha yako isitegemee matokeo unayoyapata, bali hatua ya matendo unayoipiga. Nguvu zako nyingi elekeza kwenye kupata 1% bora zaidi, bila kujali matokeo yatakuwaje. Ukiwa mtu wa kuangalia matokeo, ni rahisi kukata tamaa na kuishia njiani endapo utaona matokeo hayakuridhishi. Huwezi kuamua aina ya matokeo utakayoyapata, ila unaweza kuamua ni hatua ipi uchukue ili kupata matokeo unayoyataka. Hivyo jali sana hatua unazozipiga bila kujali aina ya matokeo unayoyapata sasa. Hakikisha unaendelea kusonga mbele na mafanikio yako yatakujia wakati wowote. Namba 4. Nguvu ya kuchelewa kuridhika. Unapaswa uwe tayari kufanya jambo moja kwa muda mrefu hadi uone matokeo.
Kama vile mtu apandavyo mbegu shambani na kuisubiria hadi wakati wa mavuno, vivyo hivyo hupaswi kuchoka, ni hadi umepata matokeo. Ukiwa na ufahamu huu, itakuwa ngumu kwako kukata tamaa au kuishia njiani. Unapaswa utambue kwamba kila hatua unayoipiga ni mbegu, na kama vile mbegu isubiriwavyo hadi wakati wa mavuno, vivyo hivyo nawe usiishie njiani, ni hadi uhakikishe umepata matokeo unayoyataka. Namba 5. Songa mbele. Ili uishinde hali ya kukata tamaa, endelea kufanya jambo ulilokuwa ukilifanya, hata pale ambapo hujisikii kufanya hivyo. Ukiishia njiani, unajicheleweshea mafanikio yako. Hivyo usikubali kukata tamaa. Hakikisha kila wakati unapiga hatua ya kuelekea mafanikio yako. Songa mbele. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.